E bana, one among the biggest story ni kuhusiana na Mange Kimambi kuweza kununua ugomvi wa Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu. E bana, tunafahamu kabisa kwamba Mange Kimambi huwa kama design fulani hivi, sijui hampendi Zari the Boss Lady mama watano ama inakuwaje? Sisi tunaweza tukasema huwaga anateseka design fulani hivi kwa sababu ya mwanamama huyu. Hatujajua wapi ambako alikosea, lakini huwa anaamini kwamba ndiye amemzibia riziki bidada Wema Sepetu. Tunamzungumzia Miss Tanzania wa leo, kesho na kesho kutwa, ambao watu wengi bado wanamkubali. Sasa Mange Kimambi ameamua kununua ugomvi mia mia kabisa, ambapo akaandika haya hapa katika Instagram page yake. Lakini baada ya kuandika hayo hapo akaja tena akaweka picha ya Zari the Boss Lady, akaandika tena caption ambayo Zari the Boss Lady alikuwa ameiandika katika page yake ya Instagram. So ni design fulani hivi kama ameamua kununua ugomvi mia mia kwa sababu ndio hivyo bana, ameshachagua. Sasa mimi nakuanzia na caption ya Mange Kimambi kwa namna ambavyo amenunua ule ugomvi wa Zari pamoja na Wema Sepetu, akasema hivi: Wema unachambuaje na Zari? Lakini unajua sikuelewi, yani Zari anakubol kabisa na wewe unamwangalia. Mbona kuna ishu nyingi za kumchamba huyu, anakusema una mafanikio, yeye ana mafanikio gani zaidi ya urithi? Ivan alivyokuwa hai, mbona hakuwa na ofisi au kazi? Alikuwa anadangadanga tu Afrika nzima. Angekuwa successful wakati Ivan yuko hai, basi angekuwa bosi, ila alikuwa hana tofauti na wadangaji wengine, hakuwa hata na ofisi ya kwenda. Ungemjibu mwambie, na wewe ukiolewa mumeo akifa utakuwa successful, umri bado unakuruhusu. Hata Lulu leo Majizo akifa atakuwa bonge moja la successful woman. Zari mwenyewe atamwamkia. Ungemwambia huo usuccessful wa kuvizia mwanaume afe, kila mwanamke ana uwezo. Ebo akamwambia, anakwambia umebaki kichwa kaa boflo, si bora wewe umebaki kichwa kuliko yeye aliyebaki mwili mzima kaa tembo. Anadhani tunadanganyika na picha zake za Instagram, wakati tumemwona alivyo mkubwa kaa tembo, mpaka mama Dangote alitaka kuzimia kwa mshangao, maana hafanani na picha zake za Instagram. Akaweka vimoji vya kucheka akasema, ungemwambia you only acknowledge Zari wa da mwenye obesity not South Africa Instagram. Zari akaweka kimoji cha kucheka akasema, angekuwa mzuri angekuwa bado anang'ang'ania Diamond hadi leo, si angeshawapata kina Dangote? Mbona anakimbizana na kimwanaume akina hela, akimuona dai tu anakitimua eti. Akamalizia kwa kuzungumza ti Ramadhani. Ramadhani unajibebisha kwa dai, ila boyfriend ndo asubiri hadi Ramadhani iishe. Akiweka vimoji vya kucheka vitatu akasema, haki wanaume tafuteni hela, maana sio kwa dharau alizofanyiwa yule Mandingo. Akasema unajua Wema unatuangusha sisi vimbaumbao, yaani umeshindwa kulichamba ilo lizee. Mtu ana mkono kaa paja, unakuja kucheke mwembamba wembamba wako. Kwanza anavyomjua Zari hapo anatamani kuwa mwembamba sababu hapendi uzee, na atakugeuza atakata utumbo. Tupo hapa mtaniambia, first they love then they copy. Eti tajiri, kuna tajiri yuko Insta kutwa kubulu Wema Sepetu, alafu mbona anapenda kufuatilia bikizee huyo? Na vile tu uliniboaga sana na ishu za Bashite siku zile watu tulikupigania, alafu katupa midofinga. Ibana kaeka kimoji cha kumng'ong'a akasema, yani isingekuwa ile ishu huu ugomvi ningeununua mchana kweupe hadi aombe po, alafu nilijitahidi sana nisiingilie ila imeniuma anavyokubola, alafu na wewe design kama unamwogopa. Kusema kweli Bitukinao is bull and she knows how to pick a victim. Lakini hakuishia hapo, Mange Kimambi akaendelea pia kuchukua baadhi ya picha za Zari the Boss Lady, akaendelea kunukuu baadhi ya caption ambazo alikuwa ameziandika Zari the Boss Lady, akamposti picha yake hiyo ikionekana kama design fulani hivi unene wake wa uhalisia, akaandika the real commander chief, kubwa la maadui OG, we prefer the dark commander in chief. Akasema na kojua, akaweka vimoji vya kucheka, alafu akaandika hashtag ya Shaboko. Ndivyo ambavyo alimalizia, na alichukua hii caption ya Zari the Boss Lady ambayo aliiandika baada ya kuweza kuposti picha yake nzuri, alafu akaweza kujiandikia hiyo caption. Sasa yeye Mange Kimambi akaigeuza akaposti picha ya mkono mnene, alafu at the end of the time akaweza kuandika hiyo caption. E bana, nimekusogezea ujumbe kuhusiana na historia ambayo kwa sasa hivi ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na caption nzito ambayo dada wa taifa aka Mange Kimambi ameamua kulinunua bana. Hilo ni ugomvi la Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady, ambapo Wema pia alimjuza Zari juzi kati ya kwamba yeye hapendi chokochoko kwa sababu hapendi kushindana na watu wazima. Mimi ni Tatina wako Ania, fanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.